Inasikitisha, inasikitisha sana. Hii ni stori ya kweli ambayo imetokea. Mzee Juma alikuwa na wanawake wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Mwajuma na mwingine anaitwa Zena. Zena alikuwa ni mke mdogo na Mwajuma alikuwa ni mke mkubwa. Lakini katika mapenzi Zena alitokea kumpenda sana Juma, hivyo akaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji ili akapate dawa aweze kupendwa zaidi kuliko mke mwenzie. Alipofika kwa mganga wa kienyeji akamwelezea, nahitaji dawa, mume wangu anipende sana kuliko mke mkubwa ambaye anaishi naye kwa sasa. Basi yule mganga alimpa dawa na akamwelekeza, hii dawa ukifika utaiweka kwenye chakula alafu utampa ale. Alipofika nyumbani, Zena alichukua ile dawa na kuipika chakula kizuri, akamwandalia mume wake chakula kizuri, akijua kwamba akija kula chakula atampenda sana kuliko mke mwenzie. Alipoweka ile dawa katika kile chakula, ilikuwa ni siku ya jioni saa 2 usiku, akitegemea mume wake akija atampa kile chakula ili ale, ili ampende zaidi kuliko mke mwenzie. Ilipofika saa 2 kweli mume wake alikuja. Alipofika ndani, kabla hajakaa alipigiwa simu ghafla kwamba mdogo wako anaumwa sana, njoo hospitalini. Basi mkewe alimwambia, mume wangu ungesubiri basi ule chakula ndo uende. Akamwambia hapana, siwezi kusubiria chakula wakati mdogo wangu anaumwa sana. Hivyo aliondoka mkuku mkuku na kuelekea hospitalini. Alipofika alimkuta mdogo wake anaumwa sana sana sana, akaambiwa hauruhusiwi kutoka hapo hospitalini, inabidi umwangalie mgonjwa kwa sababu hana mtu yeyote wa kumwangalia. Ilibidi akae kule mpaka asubuhi. Ilipofika saa 4 asubuhi, alipotoka hospitalini alielekea kwa mke mkubwa, hakwenda moja kwa moja kwa mke mdogo. Na mke mdogo pia alipoona mume wake hajaja mpaka saizi saa 4, akaamua kuchukua kile chakula ili akile, kwa sababu aliamini ile ni dawa tu ya mapenzi ya kumpenda, ya kupendwa yeye, kwamba mume wake angekula angempenda sana. Alipokula kile chakula, ghafla tumbo lilianza kumuuma sana yule mwanamke. Lilimuuma, lilimuuma tumbo sana. Hatimaye majirani wakaja wakamwambia, vipi, mbona unapiga kelele? Akasema naumwa na tumbo sana. Tumbo liliendelea kumuuma sana sana, lilimuuma, lilimuuma, kumbe ile ilikuwa ni sumu ya kuua kabisa. Wakati anaumwa na tumbo ndipo alipoitwa mzazi wake. Alipofika ilibidi Zena aseme ukweli kwamba mimi nilienda kwa mganga wa kienyeji ili nipewe dawa nimwekee mume wangu ili mume wangu anipende kuliko mke mkubwa, lakini najikuta hii dawa inaniumiza. Alipewa maziwa akunywa, lakini haikusaidia, sumu ilikuwa imeshatapakaa mwilini na hatimaye Zena alipoteza maisha. Hivyo tuwe makini sana kuangalia hivi vitu ambavyo tunavifanya sisi binadamu. Kama unaishi kwa upendo na amani, basi amini hilo kuliko kwenda kwa njia za waganga. Naamini historia yangu imeishia hapo. Asanteni.